Gunners Info Channel. Subscribe now.
Tunaye mdau mwingine hapa. Tutaleta watu wa tofauti tofauti, wanasiasa, wasanii, wanamuziki, wafanya biashara. Na sasa hivi imekuwa ni kawaida mabinti wadogo ama vijana wadogo wanaingia kwenye biashara. Wanaona watu bora wajiongeze. Zipo biashara za tofauti tofauti. Leo tunaye dada ambaye ana biashara yako ni hebu iseme mwenyewe, maana nikisema kutengeneza umbo sijui inakuwaje yani.
Cosmetics. Cosmetics.
Cosmetics.
Yeah, nikisema cosmetics nakuwa nimechanganya.
Hebu sogeza kwanza hii mic ikweke hapa kwenye mdomo kabisa.
Okay.
Yeah.
Nikisema cosmetics nakuwa nimechanganya perfumes, makeups, yani vitu vingi vile vya urembo urembo.
Ah, okay.
Yes.
Lakini tuna ile mikanda ile ambayo inatengeneza umbo. Mimi nilijua najua ile kwanza, ndio maana nikasema hebu sema ile yenyewe.
Okay.
Ile ndio biashara kubwa sana kwako ambayo unatengeneza,
Yes. Ndo biashara ambayo inanilipa zaidi.
okay, ya mikanda ambayo inatengeneza shape.
Yeah. Yes, waist trainers. Yeah, not kutengeneza only shape, lakini inakuwa inapunguza tumbo, inauzuia maumivu ya migongo, wale waliotoka kujifungua, ile badala ya kufunga kanga wanakuwa wanatumia ile mikanda.
Ile
So inakuwa vizuri, yani inapunguza tumbo then na kutengeneza shape.
Okay. Inaitwaje hiyo mikanda?
Waist trainers.
Waist trainer.
Trainer. Yeah.
Na inapatikana hapa Bongo ama inabidi iagizwe kutoka nje?
Yeah.
Inatengenezwa hapa.
No, nanunua nje Dubai, then naagiza mzigo nauzia hapa.
Okay.
Yeah.
Unaitwa Rose Chocolate ama Rose nani? Maana Instagram naona Rose Chocolate.
Instagram natumia Rose the Chocolate, lakini jina langu kabisa naitwa Rose Mwanga.
Rose Mwanga.
Yeah.
Ile ya kichawi chawi ile. Hapa Mwanga gani?
Ya kumulika mulika.
Ile ya kuwaka waka ile.
Yeah.
Na kutokana na rangi ya ngozi yako ndio ikabidi chocolate ikae hapa.
Yes.
Nani alikupa hiyo ama mwenyewe ulijiongeza?
Nilijiongeza. Yes.
Ukajiangalia AKA
Lakini wengi tu walikuwa wanapenda kuniita kwa sababu ya color.
ya kala.
Yes.
Okay. Karibu sana.
Asante.
Tupate ufafanuzi kuhusiana na hiyo biashara yako. Rose Mwanga kutoka wapi?
Kabila langu mimi ni Mchaga wa Machame, original kabisa.
Wamachame. Hivyo Wamachame ndo wanasemekana ndo wachao wakali sana hivi.
Hapana. Sio kweli.
Ndo wauaji nasikia.
Sio kweli bwana. Hiyo ilikuwa zamani.
Wanasema hivyo.
Mimi mwenyewe tangia nazaliwa sijui kuona hicho kitu wala sijui kushuhudia. Ni story tu.
Lakini ulishasikia kwamba
Story kama ulivyosikia na mimi nimepata story.
wanasema bwana usioe bwana mke wa Kichaga tena Machame.
Mbona watu wameolewa? Mbona watu wameolewa?
Kwa nini ilikuwa inasemwa sana hivyo?
Mimi sijui, lakini unajua hakuna mwanamke ambaye anapenda kubabaishwa na mwanaume, unaelewa? Unatafuta pesa na mwanaume mkiwa kwenye shida then anapata na kuzingua. Kwa hiyo inatokea tu ni hasira. Yeah.
Kwa hiyo inawezekana kama ni hasira fulani hivi zinatokea.
Lakini mimi sijui kuona.
Wewe mtu akikuzingua unaweza ukamuua.
No. No, no, no.
Mwanaume akikuzingua unaweza ukamkata hivi hata masikio hivi.
Siwezi. Hata kumpiga siwezi. Ila kibao naweza nikakupiga.
Machame gani? Cha mapenzi lakini.
Yeah. Yaani inajikuta tu automatic anakupiga.
Skofi la mpenzi aliumi.
Linauma.
La hasira linakuwa. Nani alikupa wazo la kuuza hiyo mikanda hiyo ya kutengeneza shape, tumbo nini nini?
Kusema ukweli, sikuwahi kupata wazo, ila watu wenyewe ndio walifanya mimi nikaanza hiyo biashara.
Watu wakina nani? Kwa nini? Uliona nini? Watu wa matumbo makubwa, shape mbovu.
Nilikuwa tu mimi navaa mwenyewe kwa sababu nilikuwa napenda kutumia. Lakini marafiki wakawa wakiona wanasema wanaipenda, wanaitaka. So mimi nikawa nachukulia kawaida, unataka sawa, nitakuchukulia sehemu fulani nitakuletea, ila sio kukuuzia. Nikawa nafanya hivyo. Mwisho wa siku niliposti picture moja, nakumbuka ilikuwa mwaka jana kwenye mwezi wa 8 hivi wa 9.
Okay.
Nikapost picha nimevaa mkanda. Then watu wakataka, wakawa wanasema tuletee order, tuletee order. Nikachukulia kama fursa. Nilianza na mkanda mmoja, sema kweli. Yaani ile mtu anatuma pesa alafu sikuwa nayo serious. So mtu alituma tu pesa, mimi nikala nikampelekea mkanda basi. Yaani hakuna kusema naeka hela biashara ama chochote. Kwa sababu nilikuwa siko serious. Ila mwisho wa siku nikaona order zinaongezeka, nikasema okay, naweza nikatumia fursa kuuza hii mikanda kwa sababu watu wengi wanaipenda. Pale ndo nilipoanza kufanya biashara.
Na ni dada ama mama ndo anapenda sana kununua.
Wote wote, sema kweli. Wote wote, wembamba, wanene, mamama, wadada.
Sasa wembamba wanakujaje kupunguza tumbo?
Si mtu anataka figa. Mtu anataka figa, mtu anataka kupunguza vinyamanyama vyake vya chips na bia.
Ah.
Anavaa.
Biashara ya figa imemfanya Rose afikirie hilo na kuwauzia hiyo. Na wapo wengi sana ambao wanataka kutengeneza figa.
Sana. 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 Watu wako makini. Yeah.
Watu wako makini.
Sema wengine wanashindwa kwa sababu unatakiwa ukivaa uwe nayo serious. Sasa unakuta unavaa leo masaa 6, ukitoka unaenda kula chips, kunywa bia, kula sijui manyama. Ukirudi jioni umelewa tena uvae kesho. Kwa unakuta mtu anakuwa yuko serious.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo inatakiwa kuna masharti yake inatakiwa yawe.
Of course, unatakiwa uepuke hivyo vitu.
Bia, nyama nini? Okay.
Yeah.
Na mazoezi vipi? Ama ukivaa tu hiyo mkanda baadaye na
Mazoezi iko mikanda mingine unaweza ukavaa tu bila mazoezi, lakini hiyo waist trainer pia inafanya kazi hata bila kufanya mazoezi.
Okay.
Mazoezi tunakuwa tunafanya tukiwa tumevaa ili kukazia tu. As kama mimi napenda mazoezi. Kwa hiyo nikiwa navaa vile nafanyia mazoezi. Siku nyingine nakuwa sifanyi mazoezi. Yeah.
Na umeona wengi shape hiyo kwa sababu ya hilo tumbo ya kuwa safi tu, ama wanataka watu waonekane ile wazuri sana ile labda.
Unakuta mtu anakuja anakuambia, Rose, napenda shape yako ama napenda figure yako, unatumia nini? Mimi natumia waist trainer. Nakwambia na mimi nataka hivi na hivi.
Kwa nini anataka unamuuliza?
Okay, fine. Anataka, mimi natumia. Kama mimi naona inanisaidia, unapokuja kwangu kiniangalia nasema okay, nataka. Kwa nini wewe una balance tumbo, huyu ina tumbo kubwa? Mimi navaa mkanda.
Kwa hiyo kuwa na shape inalipa sana town.
Yes.
Kwa dada.
Kuwa na tumbo dogo, achilia mbali shape, kuwa na tumbo dogo.
Inalipa sana. Inalipa nini sasa?
Sasa si mtu anapenda ile figa. Unajua siku hizi wanaume nao hawapendi vitambi. Hawapendi vitambi, kwa hiyo wakiona vile wanataka, wanavaa. Yeah.
Hata wanaume pia.
Wanavaa.
Sasa ile haileti madhara kwa sababu naona kama ina namba 8 fulani hivi, kwa sababu tumbo linabidi hivi, afu sasa mwanaume ikiwa hivi tena inakuwaje tena mambo gani?
No. No. Iko ya wanaume na iko ya wanawake pia.
Wanaume nao wananunua sana vya kutosha.
Wananunua. Unakuta mwingine anavaa tu, sio mpenzi wa mazoezi. Kwa anavaa hata akiwa anaenda ofisini, anavalia ndani ya nguo fresh.
Ulishawahi kufikiria kutafuta ama kuuza na zile dawa za wanasema dawa za Kichina ambazo zinatengeneza shape?
No. Sijawahi kufikiria kwa sababu ni kitu ambacho sijawahi kutumia mimi. Unajua? Sina uhakika nacho.
Kwa hiyo wewe unauza kitu ambacho unatumia wewe.
Natumia mimi, najua hata mtu akitumia atapata matokeo. Yes.
Umeshaona watu wakitumia ambao wanakuwa na shape nzuri kuliko hata mikanda yako?
Hizo dawa. Mimi sijawahi kuona mtu ametumia nikaona kabisa alianza kutumia hii dawa imemsaidia mpaka sasa hivi kafika hapa.
Okay.
Sijawahi kuona.
Aha. Wewe umesomea biashara?
No.
Wewe umesomea nini?
Nilisomeaga biashara, I think ni mambo ya sijui bookkeeping commerce hivyo nikiwa sekondari.
Zile za form 1 ngapi zile? Form 1, form 2 zile nini?
Yeah, nikiwa sekondari, lakini ni kitu ambacho nakipenda. Napenda biashara. Kwanza inalipa faster faster.
Kuliko kitu kingine.
Yeah.
Imekulipa vya kutosha.
Nashukuru Mungu. Yes.
Okay. Wapo ambao wanashawishika kufanya biashara yako, ambao dada wenye umri kama wako kutaka na kufanya biashara, kwa sababu tunaona haipo kwa wingi sana, ama wanauza kimya kimya watu.
Unajua hii biashara kwanza unatakiwa ukifanya biashara mconvince mteja. Kwa hiyo wengi wanatamani kufanya hiyo biashara, lakini utamconvince vipi mteja anunue hicho kitu? Unatakiwa utumie wewe uwe vizuri ndipo mteja.
Kwa hiyo mtu akiona umbo lako ile anakuwa ni Rose pale, kwa hiyo inabidi mtu wateja wanashawishika.
Yes. Yeah, yes, kwa sababu pia kweli natumia, lakini unakuta mwingine kibonge.
Kwani si unaweza ukamtumia mtu ambaye ilimsaidia? Kama wewe unaweza ukatafuta picha za wale ambao iliwasaidia, alafu ndo ukawashawishi wengine.
Uwe na moyo wa kufanya hiyo biashara. Unajua kila kitu ni moyo, eh? Kila kitu uamue kufanya hiyo biashara.
Mtaji wake ukoje? Ni mkubwa sana ama nini? Ukiacha mbali sifa za labda wao, muonekano wao nini?
Sio mkubwa sana. Kwa sababu mimi nimesema ukweli, nilianza na mkanda mmoja. Umenielewa? Mkanda mmoja. So, yani unajikuta tu kadri siku zinavyozidi kwenda ndivyo mtaji unavyozidi kuongezeka. Yes.
Bila shaka biashara hizo za mambo za urembo nini nini ni nzuri sana
Yeah, nzuri.
kwa jiji la Dar es Salaam peke yake ama mikoa mingine na?
Hata mikoani. Tena mikoani wako vizuri sana. Yeah.
Kwa hiyo mikoani unasafiri kwenda mikoani ama unaagizia?
Mteja akitaka kitu nakuwa namtumia kwa basi. Yes.
Jeshi la mtu mmoja ama umeajiri watu?
Jeshi la mtu mmoja.
Kwa nini hutaki kuajiri watu?
Kwa sababu moja.
Serikali inasisitiza mambo ya viwanda nini ili kushikana mikono hizo.
No, unajua kila kitu ni hatua, eh? Kila kitu ni hatua. Kwa mimi nitakaposema niajiri mtu it means Kwanza natakiwa niwe namlipa, natakiwa niwe makini na kazi, kufuatilia kunini. Hata mwisho wa siku ukiibiwa huwezi kujua, kwa sababu mimi kwanza niko busy na mambo yangu. Kwa hiyo nikifanya mimi kama mimi naweza nikasema leo nimejua nimeuza pisi fulani, hela yake nimepokea mimi mwenyewe. Sina kumlipa. Lakini nitakaposema ninamwajiri mtu kesho na kesho kutwa nimesafiri kanipiga kizinga, nitamlalamikia nani?
Lakini baadaye labda unafikiria
Yes, baadaye nina ndoto za kufungua sehemu. Lakini nitakapokuwa nimetulia.
utakapokuwa umetulia.
Yani najua zile safari za hapa na hapa zipo. Yeah.
Mastaa vipi wanataka sana shape?
Wapo wengi. Wengi.
Kukutafuta bana, mimi nataka ni fulani.
Wengi, lakini sema bia na pombe yani.
Ndo zinaharibu. Kwa hiyo masharti yake bia, pombe na mambo manyama.
Unajua bia wanasema bia moja inakuwa sijui ni ngano chapati 4. Nyama choma hizi sijui nini, chipsi, zote ni mafuta. Hata ukienda kufanya mazoezi unakuwa unashauriwa. Sio uache kabisa, ila unapunguza. Sasa unakuta mtu kila siku Monday to Friday yeye ni gambe. Kweli?
Mbona tunasikia na wewe unapenda sana gambe?
No? Mimi kwanza mimi sipendi pombe. Alafu inaweza ikapita hata miezi 6 sijanywa. Bia sinywi. Ila nikinywa hizo nyingine inaweza ikapita miezi 6 sijanywa. Kwa sababu ya
Miezi 6. Kwa hapo katikati unakunywa maji tu.
soda. Napenda sana soda na juice. Maji pia sio mpenzi.
Au watu ile tafsiri ya kwamba Rose anapenda sana gambe, labda mahoteli makubwa nini, mapicha masehemu fulani fulani nini nini. Baada kuna mtu mmoja nilicheki, kuna mtu mmoja si udada ni watu wanasema sijui kuna tunda kuna nani, ila kuna watu wanakula gambe yani kimya kimya, yani wadada.
Unajua kila nitakapokuwa
Umemwona mtoto kanionyesha picha na hiyo ikoje?
sio kweli. Yaani sio kweli. Unajua mimi kwanza mtu akiniona hapa ni mara chache. Kama hivi nikija na kuwepo. Lakini mara nyingi unanikuta sipo Tanzania, nakuwa nimesafiri. Na nikisafiri mimi nimesafiri kibiashara zangu. Yeah. Kwa hiyo mambo yasema nimemwona sehemu fulani. Unajua mtu akisafiri nje ana nyumba kule, so it means atakaa hotel. Sasa hakuna limit, mimi naweza nikapost chochote.
Okay.
Yes.
Inabidi iwe hivyo yani. Okay. Ulishawahi kumchukia mtu bila sababu?
No.
Ulishawahi kuchukiwa bila sababu?
Sijui, labda mtu anaweza akanichukia afu sijui. Maana huwezi kupendwa na watu wote.
Mtu akitaja neno shule wewe unakumbuka nini?
Shule nakumbuka elimu.
Kitu kimoja hivi tofauti yani cha shule hivi.
Nakumbuka haso zile za kusoma. Unaweka miguu sijui ndani ya maji, mara mitihani imekaribia, unakuta ulali unawasha taa juu, wenzako wamelala hivyo.
Ile ilikuwa Rose ulikuwa unakasirika sana.
Nilikuwa sikasiriki, ila nilikuwa kweli nakasirika, nilikuwa nakasirika. Kwa sababu kitu kilikuwa kinanikwaza mimi, mamangu mwalimu. Kwa hiyo mimi nimepitia shida kuanzia mtoto, yani naanza shule. Unajua watoto wa walimu Unatakiwa uwe mfano, ukifanya kitu kidogo unatakiwa uwe mfano, usije mamako unakula mbata tena mbele ya watu.
Mama alikuwa ni mwalimu. Na fimbo zilikuwa zinaumiza.
Kwa hiyo ukimwona mwalimu mfano unaweza ukajikuta tu unamchukia yani bila hata sababu. Yeah.
Anaweza kukuchapa.
Sio anaweza, anakuchapa mbele ya watu. Mbele ya wanafunzi wote unapigwa. Wewe si ndio mfano?
Kwa inabidi sawa sawa.
Yeah.
Ni shule gani ulisoma? Shule ya msingi?
Shule ya msingi mimi nilisoma Rose Secondary, primary.
Wapi?
Iko Moshi. Yeah.
Kwa hiyo muonekano wako huu ni kutokana na jinsi matumizi ya ngozi yako, eh?
Yeah.
Ya mikanda yako nini?
Yeah.
Na unaonekana sana gym nini, kwa hiyo masharti yake, lakini biashara yako pia lazima uende gym. Mbona sasa unatutesa hivyo?
Sio lazima. No, sio lazima. Mimi napenda mazoezi kutoka tu moyoni. Napenda mazoezi. Kwa hiyo saa nyingine inakuwa vile nikiwa bored, saa 11, 12 naenda zangu gym, natoka saa 3, nikirudi nimechoka, nile nimalize nilale. Siku nikiamka kesho yake tena niendelee na mambo mengine.
Da, pale boxer ya baby imekukaa kama afu vimoji fulani hivi amazing. Jamani, boxer bado zipo. Toa order. Unaweza ukavaa boxer ya boyfriend wako, ya baby wako.
Yeah. Afu napenda.
Matata leo shida shidani.
Kwani ina shida?
Nilikuwa nauliza tu yani. Kwa hiyo mtu anategemea maboxer mengine yani imekuwa kweli ya kiume, unatinga tu.
Okay.
Na wewe unaweza ukampa ya kwako akavaa.
Natinga. Ya kwangu sasa kweli.
Okay. Airport huwa wanasearch nini sana sana? Hapo ulipiga picha hapo kwa unafikiri umekuja naye. Hizi ndo mizigo yako umekuja nayo ama ndio ulikuwa unasafiri?
No. Hapo nilikuwa nasafiri.
Okay. Ukifika airport unasearch nini?
Alafu huwezi amini hiyo kitu nilikuwa nimebeba huko, huwezi amini ni mchele, unga. Yaani huwezi amini. Kwenye hizo box mchele, unga.
Kwa hiyo ulienda nao, ulikuwa unasafiri nao ama ndio ulikuwa unarudi?
Nilikuwa naenda Dubai.
Nikasafiri nayo. Unajua kule unga wao unakuwa tofauti, yani kila kitu tofauti.
Kwa hiyo ukikumbuka ugali nini?
Unakuwa na hustle, unateseka.
Kwa hiyo sasa mchele, unga tena unga si ndo wanaweza wakasearch sana hivi pale.
Kwa hiyo nikabeba.
Unga gani?
Wanafungua tu, wanasearch, wakimaliza basi si chakula.
Wakanusa
Wanafungua wanaona. Alafu hiyo siku kweli walinifungulia maboksi hayo.
Okay, haujasafiri kupitia terminal hii mpya?
No, bado.
Lakini una hamu nayo. No, ushasikia sikia eh?
Yanaitamani.
Uzuri wake hivi.
Yes.
Okay.
Naitamani kuizindua pia.
Naitamani kuizindua pia. Uposti sana nyimbo za wasanii, lakini ya Dogo Janja uliposti. Alafu sasa Dogo Janja na like sana yani page zako.
Ni mshikaji wangu.
Na hapa ameandikaje kama embe za kibada, amecomment hapa mpaka sasa.
Ni mshikaji tu wa Arusha, Moshi hivyo nyumbani.
Mshakutana?
Yes.
Kukaa sehemu hivi.
Yeah, so yani kukaa sehemu kama sehemu.
Watu wawili tu yani.
No. No. Yani tunakutana tu juu kwa juu, kila mtu na mishe zake.
Juu juu kwa juu. Hamna mpango wa kukutana watu wawili pembeni mkatulie, mkajenga mambo fulani, nyie mnatoka Arusha, mambo ya biashara hivi.
Tukazungumza nini? Mambo ya biashara inawezekana.
Mbona umesema kuzungumza nini?
Unajua ukishasema watu wawili mkakaa, hiyo kukaa yako ulivyoitamka yani kama ile kukaa.
Je, hiyo kuzungumza nini?
Kwa hiyo inabidi mtu uulize vizuri.
Hiyo kuzungumza nini vipi?
Lazima uulize kidogo yani kuzungumza nini?
Labda Dogo Janja akitaka kuhamisha mishale yote hivi.
Hamna. Sana mwanamke wake huyo jamani.
Kwani watu hawana wanaume zao?
Namheshimu unajua.
Kwani watu hawana wanaume zao?
Namheshimu. Tunao.
Umebadilisha siku hizi muonekano eh? Unakuwa kuna ule udada wa kiurembo sana. Zamani ilikuwa not kigangster fulani, ki EVE fulani hivi ilikuwa yani.
Okay.
Kiasi naona kama mawigi nini nini. Nani amekushauri ufanye hivyo Rose?
Hakuna hata yoyote. Niliamka tu mashetani yangu akanipanda nikasema okay, natamani wig. Kila siku nakuwa nacho. Natamani wig. Nilikuwa sijui kupakwa makeup.
Okay.
Nikasema natamani siku nipakwe makeup, nivae wigi, nione nitaonekana vipi.
Zamani yani ule ulikuwa unajipaka mwenyewe ama ulikuwa upaki yani?
Yeah. Mimi sipendi makeup kama hivyo. Yaani naweza ngapaka tu powder, foundation hivyo. Lakini nikasema natamani siku nikae na mimi nichore. Yes.
Wapo vijana hususani wa kike ambao wamekata tamaa sana kuona mambo hayawezekani.
Okay.
Unawaambiaje? Kwa sababu tunaona wengine wanajiuza nini, yani mambo hayawezekani wanaona kabisa.
Hakuna kitu kisichowezekana. Yaani ni kujituma tu. Unajua mtu ukishajikatia tamaa umejikatia tamaa eh?
Yeah.
Lakini ukishampata mtu akakupa moyo ama ukapata mtu akakuinspire, unaweza kufanya jambo. Kwa hiyo ni hakuna kukata tamaa. Hata anayetaka kukata tamaa asikate tamaa, kwa sababu kuna mtu pia nyuma yake anaweza akawa anamwangalia yeye. Yes.
Nani amekuinspire sana? Anakuvutia sana katika maisha yote kwa ujumla?
Hakuna. Mimi mwenyewe. Yeah.
Unataka kuwa nani?
Nataka kuwa Rose.
Rose wa namna gani?
Nataka kuwa Rose wa, yani nafika stage nina kampuni zangu, nina yani yes.
Bosi fulani yani.
Yani natamani ifike hiyo stage, yeah.
Yaani mtu fulani ababaishi.
Hata mtu mwingine akiangalia anasema natamani kuwa kama fulani, lakini asitamani kuwa kama mimi kwa sababu hajui hustle nilizopitia eh.
Okay.
Yes, atamani kuwa kama yeye.
Wewe umepitia haso gani ukiwa umeanza na mkanda mmoja?
Hustle ni nyingi. Hustle ni nyingi.
Hebu tukumbushe kidogo.
Katika maisha hustle ni nyingi. Wewe ukiangalia unaweza kamilisha lalaga chini kwenye godoro hivi kuanza maisha, unajua unasafiri, unatoka unaenda. Hivyo, utaamiza kwa nini?
Nje huko wakati unasafiri mwanzo experience ilikuwaje? Safari ya kwanza kwamba sasa hivi natoka naenda kutafuta kitu hiki nje. Mkanda, si mkanda unaenda kufuata nje? Unafuata mwenyewe ama unaagizia na inakuja?
Nafuata, naagiza.
Wakati ile safari ya kwanza ilikuwaje? Na ilikuwa nchi gani?
Dubai.
Okay.
Dubai. Hustle inakuwa kidogo, unajua unaenda sehemu ambayo hujawahi kufika eh? Alafu unaenda unajaribu biashara. Umjui mtu yoyote kule, wengine wanatutisha ukifika nchi za Waarabu sijui wanaua, sijui roho ngumu. Lakini kwa hiyo unafika pale unakuta hauna mtu, lakini unatakiwa uende, unajua eh? Ukitaka kufanya kitu kwanza unatakiwa uwe na roho ngumu.
Roho ya paka.
Kwa hiyo, yeah, unatakiwa uende. Yaani usome mazingira, ufanye nini?
Wewe kwenda na mtu?
Nenda peke yangu.
Hakuwa na sponsor?
No sponsor.
Sponsor si mimi peke yangu.
Mzee mmoja hivi akuwa nyuma ya pazia hivi, hebu twende Rose, usijali bwana, hapa tumefika hapa nini.
No, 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 no. Peke yangu.
Mbona kama Shosti kama amecheka sana hivi mwanao.
Labda amefurahia sponsor.
Noma sana. Hiyo mikanda hiyo haiumizi.
Hapana.
Jinsi ya kupumua, ameuliza mtu jinsi ya kupumua haiumizi.
Haiumizi, unakuwa comfortable kabisa. Haiumizi.
Na unakaa nayo kwa muda gani? Hata ukilala zile nini?
No, ukilala hauwezi kwa sababu unajua mtu ukilala usiku unatakiwa mwili urelax, damu itembee mwilini vizuri. Kwa hiyo unakuwa unavaa ile mchana masaa 6. Unaweza ukazidisha masaa lakini yasipungue chini ya masaa 6. Yes.
Kwa hiyo yani inakuwa ukishavaa mwili unajigawa ama inakuwaje?
Yaani unavaa tu alafu
Kwa sababu ukiniambia kama inabana tumbo, ukitoka tumbo si linarudi ama inakuwa.
no.
Yeah.
Yaani ni sijui niseme ni kama kitu gani. Kama unafanya mazoezi, ukifanya mazoezi, ukifanya mazoezi, ukifanya mazoezi unapungua.
Okay.
Yes, ndio maana unakuwa unapewa masaa ya kuvaa, masaa 6 kila siku.
Kwa hiyo inawezekana ukizidisha muda hiyo ikaleta madhara.
Haileti madhara.
Kwa hiyo ni bora uzidishe saa nyingine.
Unaweza ukazidisha kama ukiweza, kwa sababu kuna wengine wanavaaga wakienda maofisini, ikifika yale masaa 6 unakuta kwa ofisini. So wanaendelea kuvaa.
Ukimwoa mwanamke wa Kimachame alafu ukiwa maskini utaishia muda mrefu, lakini ukitajirika tu lazima utakufa tu. Du, wa Machame noma sana.
Sio kweli.
Jamaa ameandika huku message na sikutaka hata ujue.
Alafu mbona kaandika kama kihisia sana?
Inaonekana ama mimi ndo nimesoma kihisia sana.
Sijajua, lakini sio kweli. Mimi mpaka nakuwa hapa sasa hivi sijui kusikia hicho kitu. Nimesikia lakini sijawahi kushuhudia wala kuona.
Okay.
Yes, na mbona wazazi wetu wapo?
Kaka, kufanya biashara ni vizuri sana. Hata mimi ni mfanya biashara wa kuuza vitu aina mbalimbali, ila wanaofanya biashara ya kuuza miili yao waandae majibu ya kumjibu Mwenyezi Mungu. Aha, hao kweli hao watakiwa wachoma moto. Tupo pamoja mpaka tamati, kipindi bora by Kamisi, tuko Kibuyu pamoja sana. Kufanya biashara Netoa Kimoteo kutoka Babati Manyara. Sawa sawa. Ananoma. Sasa wewe unapatikana wapi biashara yako wewe? Ama wewe ni online?
Biashara yangu mimi nafanya online.
Aha.
Nafanya online lakini location yangu mimi ni Sinza Kijiweni.
Hapo ni home au ni ndo kuna store yako?
Makazi.
Makazi yako. Okay.
Yes.
Umesafiri nchi ngapi mpaka sasa hivi?
Sikumbuki.
Ni nyingi sana.
Sio nyingi. Sio nyingi. Nchi kama 6.
Na nyingine umefuata zote, umefuata biashara, mikanda ama nini?
Saa nyingine unaenda kibiashara, saa nyingine unaenda kwa mambo yako mengine. Yes.
Okay. Hata kwenda kula bata nini, inaruhusiwa sometime.
Yeah, inaruhusiwa.
Unapunguza uchovu nini. Na mikoa vipi Bongo?
Mikoa. No. Mikoa mi kwetu tu.
Ambapo ni Moshi.
Moshi.
Okay, sawa sawa.
Yep.
Labda una lolote la mwisho kutaka kuhamasisha wadada wengine hivi ambao wanakuangalia hivi?
Sina lolote lakini naomba wanisupport, wajipende, yani wakivaa pia watii masharti. So unakunywa afu mwisho wa siku unaniuliza mbona kimefanya hichi, mbona kimekuwa hichi?
Wapo ambao wanarudi wanakuambia bana, mbona mimi sijakuwa na shape kama yako?
Unakuta mtu avai. Ukileta nyingine bidhaa nyingine mpya anataka, lakini sasa unamwangalia hata nikimuuzia hawezi kuvaa kwa sababu ni gambe kila siku. Kwa saa nyingine yeah.
Kwa hiyo gambe linaharibu sana. Unapenda kucheza muziki?
Sana.
Huwa unaenda club?
Mara chache sana.
Muziki unacheza wapi? Home?
Yeah.
Peke yako? Asante sana Rose, poa.
Asante.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.